Maazimio yametoka toka mwezi wa 12 mwaka jana, mapendekezo. Leo tuko mwezi wa ngapi jamani? Tuna miezi mingapi jamani tunarudisha mpira kwa kipa? Si miezi michache tu. Kwa hiyo hili maana yake ni nini? Plani tunayoambiwa kwamba baraza linalokuja, tuna mabaraza machache sana. Sasa mimi nadhani waheshimiwa, tukubaliane kwa jambo moja. Kwa mtu ambaye ameshindwa kufanya kazi na sisi katika kipindi hiki kilichosalia, hatuna haja ya kumwazimia, lakini basi tuseme akae pembeni, hatutaki kufanya naye kazi. Injinia amekuja, tunasema ni mgeni, basi tumeenda mbali mpaka kumwambia nenda sehemu fulani, si mgeni, unamwambia nenda sehemu fulani, mpaka leo hajatekeleza. Mkurugenzi, wewe huwezi ukakwepa lawama namna hii kwamba Asheri anasema ameandika pendekezo la kuomba kwenda kununua nyundo mpaka baraza jamani, halmashauri ya pili kwa mapato jiji la Mwanza ya nyundo kuombwa miezi 6 jamani. Basi mkate posho yangu mimi mkanunue hizo nyundo. Posho zangu za leo basi, sababu ndio jambo linafurahisha, posho zangu za leo na vikao vinavyofuatia, basi mkate mkanunue hizo nyundo, maana halmashauri haina hela ya kununua vitu. Lakini mwisho, mkurugenzi, Mheshimiwa Rais mahayati Magufuli wakati anabadilisha mfumo huu wa utoaji wa vibali, maneno yalikuwa ni mengi kwamba madiwani wamekuwa wakiratibu mchakato huu. Mchakato umerudi kwenu. Swali langu kwako mkurugenzi la kawaida tu, mtu anaweza akasema pale kuna madiwani hivi, mkuu wa idara husika, sehemu ambayo haipaswi kujengwa, diwani anaweza akakukamata akaja akakukaba uandike kibali. Kinachotushangaza, hili liliwahi kutokea kwenye nyumba kule, unakumbuka kuna nyumba moja karibu na Mwanza Hospital kule, nani, karibu na ile roundabout kwenye kitu chetu, zilijengwa nyumba 4 mjini, ikaenda ikavunjwa nyumba moja. Maana yake nini tafasiri yake, waheshimiwa, kwa hali ya kawaida, kwamba kuna watu ambao hawatoi pesa wanafanyaje? Ndio maana yake. Sababu swala la Salmakondi limekuja majuzi, lakini agizo la halmashauri la baraza lilikuwa mwezi wa 12. Sasa mkurugenzi, tunategemea kuwa na kikao cha kamati ya fedha wiki ijayo. Tunataka injinia na wahusika wote wanaohusika na swala la mpango miji watuambie sisi kamati ya fedha na uongozi ni kwa nini wameshindwa kutekeleza maagizo haya. Kuanzia hapo sasa tuanze kuendesha mashauri ya nidhamu. Tutaanzia kamati ya fedha na tutalileta katika baraza. Na napendekeza kwamba kama itakuwa ni haraka tutaita baraza la dharura kwa ajili ya kuondoa watu ambao wameonekana kwamba wanakwamisha ya halmashauri. Kwa hiyo tukubaliane kwenye hili. Afisa utumishi na wewe pia andaeni hoja zitakazoingia katika kamati ya fedha na uongozi kwa ajili ya kujadili haya mambo ambayo yameshindikana. Lakini sio kwenye haya tu, waheshimiwa wajumbe, nadhani ni ruhusu kwa dakika chache tuweze kupita katika kamati hii. Mbali inaonekana kuwa na mapungufu, lakini tukisema tunaifunika tunawaumiza wananchi wetu. Kuna migogoro Luchelele, nadhani tutawapa nafasi ya wajumbe mseme. Tukisema tunakaa kimya tuache sababu kamati kabla sheria imekosewa, kuna wananchi wetu wengi wanakosa haki zao. Mheshimiwa, nadhani tutatoa nafasi, kuna madiwani watatoa hoja zao hapa. Kama diwani analipia kiwanja lakini kiwanja bado kinaonekana kina mtu mwingine, sembuse mwananchi wa kawaida. Waheshimiwa, niruhusu sasa tuanze kupita kurasa kwa kurasa, lakini kwa kifupi sana, ili kusudi tutengeneze majumuisho. Tutakapoenda kwenye kamati ya fedha tujue sasa nani anayotukamisha kwenye jambo hili.